Nimekubali.
Kiukweli nimefurahi sana. Nilikuwa naisubiri kwa hamu sana hii siku. Hatimaye imefika. Na mambo mengi sana kutaka kufanya kwa ajili yako. Wewe mwenyewe ulikuwa unachelewesha. Lakini sasa muda umefika. Na kuahidi nitafanya mambo mengi kwa ajili yako. Ila tu sitoruhusu mtu yoyote aje kuvuruga kuingilia penzi langu. Umenielewa? Na utakaponihitaji muda wote na mara popote, niite jina langu mara tatu.
He, shoga yangu, ndio umefikia huko? Hapana kwa kweli.
Yaani ninapomaanisha simpendi, yaani simpendi mpaka kwenye uvungu wa moyo. Namchukia.
Hata kama, yani hata mimi mwenyewe sijawahi kufikiria kama nitafanya kitendo kama hicho. Wewe hapana dada.
Yaani kilichonishinda mimi ni yale masharti tu ya yule mganga. La sivyo, mbona kingeumana. Maana ningefikiria we saa 7 mchana jua linawaka kwenye zebra shoga.
Sema kweli hata mimi ningekuwa wewe nisingeweza. Saa 7 kwenye zebra watu wanapita tena pale dada hapana. Ila wewe mtu mbaya sana. Sikuwezi dada. Yaani dada sikuwezi. Uko next level. Yaani kama jela wewe nyampala. Konkodi mwenyewe umeshindikana dada. Unajua leo mtabangi wewe sadari dada. Maana sikuwezi. Dada umepoa. Chukua maua yako. Maana yaani mpaka maneno yananisha kwa sababu sijui cha kuongea. Nilizani nakujua shoga yangu, kumbe sikujui. Sijawahi kuiona sura yako ya pili. Ndio sasa hivi nadhani unanionyesha. Dada, uko moto. Wewe ngapi kuzaliwa kwenu maana? Hapana, tumepigwa na kitu kizito. Dada hapana, sikuwezi.
Alafu Juma, unanipotezea muda. Wewe saa zima umenisimamisha hapa afu ongea cha maana. Na wewe unaniongelea pumba tu mimi hapa.
Ni bora waliopata bahati ya kunisikiliza, kwa sababu mtaa huu kuna watu wanatamani hata niwatukane tu, ili mradi wasikie sauti yangu iliyojaliwa mvuto na kashikashi kama marashi ya Pemba. Najua unakuwa kama unapoteza bahati. Kudeti na mimi ni bahati chini ya mtende. Kuna wenzako washauana kama watatu. Kuna mmoja ameandika barua kabisa, nimekufa kwa sababu ya Juma Jicho. Nampenda Juma Jicho. Na kuonea huruma sana manake ni kama umepewa pochi ya hela alafu ukaitumia kumpigia mwizi. Sandra, wewe ni mwanamke ambao unastahili matunzo na mimi hilo naliweza. Ni bahati kubwa, na ingekubidi kabisa uende baharini ukaoge na maji ya bichi yale na kumshukuru Mungu. Sandra, hebu angalia uzuri ulionao. Kusimama na mimi hapa ni kitu special sana. Mimi ni mwanaume ambaye naweza kukufanya ndoto zako zikabadilika, ukawa mwanamke wa tofauti kupitia mimi. Au wewe unanionaje?
Hivi wewe kwa kipi ulichokuwa nacho mpaka mimi nitoe miguu yangu hapa ngwala ngwala zangu eti niende baharini nikashukuru Mungu? Eti kwa kisa nimekutana na Juma nimeongea naye. Kwa kipi ulichokuwa nacho? Hivi wewe unavyoniona mimi na wewe tunaendana? Sikia nikwambie kaka, tafuta hela. Sideti na wanaume ambaye hawana magari. Kiufupi, Na date na wanaume ambao wenye range. Sio wewe.
Ni kweli unayosema kwamba sina hadhi ya kutembea na wewe, na ndio maana mimi napambania ili angalau nikubadilishe, ili wewe uwe na hadhi ya kutembea na mimi. Na kuhusu gari, wewe huoni kama kwetu ni karibu tu hapa? Hapa tuliposimama nyumba yetu naiona, gari la nini? Kierere. Wachina hawajatengeneza magari ya kuonyeshana kwamba unaweza kutembea na gari. Ila ukiona mtu ananunua gari ana uhitaji nalo. Mimi gari la nini? Na wakati kuna watu wanamisi hata miondoko yangu. Au wewe uone mimi ninavyo slow kama snake. Mimi nina uwezo wa kukufanya wewe usihangaike na wanaume wengine. Ukisema mwanaume ni hela, kuna ambao wanaenda kununua dawa za kuongeza nguvu za kiume, huwa wanatumia hela. Yaani mimi ni rijali niliyepitiliza kipimo. Sandra.
Alafu kitu usichokijua, mapenzi hela. Hizo nguvu za kiume ni hela. Na ukiwa na nguvu za kiume bila hela unazipeleka wapi? Yaani sasa unalipia umeme na huna hata redio. Naomba tusipotezane muda. Siku nyingine ukiniona usije ukaniita ukaniambia upuuzi. Shefu.
Mgube mguu wake mganga, mgube mguu wake we mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa nataka dawa mapenzi, kwa maana ule mchumba kidaa.
Basupa chikidi chikidi basupa chikidi chikidi basupa chikidi chikidi basupa. Ndiyo nakusikiliza.
Kuna mwanamke mimi nilimsaidiaga na nikatokea kumpenda,
Basupa.
nikamweza ukweli wangu wote, lakini naona kama ananichukulia, yani anachukulia kawaida sana.
Basupa.
Kwa sababu ushajua.
Yeah. Najua umeachwa na mpenzi wako ambao unampenda sana.
Kwa hiyo wewe tukuhitaji tumtabiri au nabii mfalme njozi au aje?
Inawezekana, lakini usijali. Nafasi yake itachukuliwa muda sio mrefu.
Itachukuliwa na nani?
Na huyu aliyoko mbele yako.
Wewe tena.
Kwa mganga, mimi naomba unisaidie nimpate yule mtu.
Basupa. Utampata. Hapa ndo kwa mganga Mwakatobe. Kila kitu kitakuwa sawa. Geuka nyuma tuanze tiba yetu. Kaa mwendo wa chura. Namna hiyo. Mafuta yangu yako wapi? Kilainishi changu mafuta.
Mafuta? Mafuta nini?
Sina kupa tiba.
Eh? Kwa ndio tiba yenyewe ndio hii tiba yenyewe, si ndio? Ndio unafanya mimi ujinga kama huu? Naijua hiyo. Mbavu kweli wewe.
Mimi nataka nikupake mafuta. Mafuta ya mvuto, hata ukiwa naye akikuona anakupenda. Haya mafuta ya mvuto. He. Ha. Huyu kijana vipi? Ndo maana mpendwi. Wakulu, wakulungwa, msameheni ajui alitendalo huyu.
Mguba mgube mguu wake mganga, mguba mgube mguu wake mganga, mguba mgube mguu wake mganga. We mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa nataka dawa mapenzi, kwa maana ule mchumba kidaa amone kidaa na nichanganya kishenzi.